So ikachelewa hapa katikati, lakini mimi nimesema haiwezi chelewa tena. Ndio mnaona mimi, ndio mnaniona mimi nakuja kila mara, kwa sababu mimi narudisha hata ile marais wengine hawakufika, mimi nakuja kwa niaba yao, si ndio? Ndio tuweze kupanga mambo ya Nyandarua iweze kusonga mbele. Mimi nilikuwa hapa juzi kuanzisha mradi wa kwanza ya affordable housing pale Oljoro, pale Olkalou. Sasa tunajenga nyumba za kwanza 200, tukiongeza itafika 1,200. Mimi nilikuwa pale kwa Kwenya Thuku hapa Kinangop. Tumeanzisha pia affordable housing inaendelea pale. Tumepanga sasa ya Ndaragwa na huyu mjumbe wenu hapa Ndaragwa tunakuja, tumetangaza tayari tukuje tujenge affordable housing hapa Ndaragwa. Oljororok vile vile, kule Geta, kule Kipipiri hivyo vile vile. Tumekubaliana mambo ya soko. Mimi nilisimama nikasema hata kina mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Leo tumetangaza tunakamilisha soko ya Ndaragwa. Tunaanzisha soko ya hapa Mairoinya. Tutawajengea soko kubwa hapo, kina mama waweze kufanya biashara sawa sawa. Tunajenga soko ingine kule Shamata katika Ndaragwa hii. Vile vile tunajenga soko ingine Subuku. Hiyo masoko yote ine itatugharimu shilingi milioni 200. Na mimi nimesema kabla ya mwaka ujao kukamilika, hizo soko zote ziwe zimekamilika, na mimi mwenyewe nitakuja kuzifungua. Vile vile hii Nyandarua ilibaki nyuma kwa mambo ya stima. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze katika mpango yetu ya sasa, na hawa wabunge ni washahidi, waliketi chini na wizara yetu ya Kawi. Hapa Nyandarua tumeweka shilingi bilioni 1 na milioni 50. Mpango yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya Nyandarua katika huduma ya stima ya last mile. Contractor tayari yuko hapa kwa ground. Hata yule wa Ndaragwa contractor tayari yuko hapa kwa ground. Kwa sababu hapa Ndaragwa peke yake tunataka kuunganisha watu 3,000 kwa huduma ya stima. Na hiyo ni mwaka huu. Niko na mpango ingine na panga ya mwaka ujao, ili tuhakikishe ya kwamba ile haikupatikana pale nyuma sasa ipatikane kwa kasi hapa Nyandarua. Vile vile mimi nataka muelewe, mbali na